Dulla Makabila ameamua aweke wazi kwamba aliyempeleka polisi Oysterbay ni Haji Manara na mke wake Zailisa. Yes, wakati wanampeleka walikuwa mtu na mchumba wake, lakini as we talking right now ni mtu na mke wake. Yes, Dulla ameamua mchane makavu kwamba mzee usijisafishe bana, kwa sababu baada ya Dulla kwenda Oysterbay kuripot na wanahabari walikuwepo pale kuhakikisha wanapata mawili matatu kutoka kwa Dulla. Bwana Haji Manara alifanya interview kupitia media yake na akasema kwamba si yeye aliyempeleka Dulla Makabila polisi, isipokuwa polisi wenyewe walikutana na sijui ni sauti anazotishia kwamba ataachia video chafu za Zailisa ambaye as we talking right now ni mke wake. So polisi wakaona ni uvunjifu wa sheria and then akaitwa kituoni, lakini yeye na Zai hawajampeleka, isipokuwa polisi walimpigia simu Zai na Zai akawaeleza kwamba yeye pia anaziona hizo video kama ambavyo polisi wanaziona pia. So Dulla amekuja kuiposti hii interview alafu akaandika maneno mazito huku akimshutumu moja kwa moja kwamba Haji Manara ndiye aliyempeleka polisi. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, niko na Mtash Motors. Hawa wanakwambia miliki gari ya ndoto yako kwa kufika tu ofisini kwao. Wao ukifika ofisini kwao wanakupa option ya kuchagua gari zuri ambalo unalipenda mwenyewe kutoka moyoni mwako. Na kama ikitokea gari unalolipenda halipo kwenye yadi yao, basi make sure unawaelekeza kile ambacho unahitaji, kwa sababu wako willing kukusaidia kuagiza gari yako, na wewe utatoa 50% tu ya gharama za gari kabla gari haijafika, na ikifika utamalizia 50% nyingine. Na kumbuka kwamba ukifanya manunuzi na wao ya gari yako, basi watakufanyia usajili wa gari bure, watakupa bima ya mwaka mzima, free fire extinguisher pamoja na triangle. Wacheck saa hii kupitia namba 0717 712 221 na Instagram ni mtashi_motors. Wacheck saa hii ili usije ukajutia, sawa eh? Sawa, sasa nilikuwa na Dulla Makabila hapa, nilikuwa nakwambia kuhusiana na yeye kumshutumu moja kwa moja Manara kwamba yeye ndiye aliyempeleka polisi na wala si kitu kingine. Sasa kilichotokea ni kwamba Manara kama nilivyokuambia alifanya interview na media yake na Dulla akaja kuiposti ile interview, alafu akaja kuandika, sema nimegundua we mzee mnafiki sana, unaongea mkavu kabisa, yani unagoma kabisa kuwa hujanishtaki wakati wewe ndio umeenda kushtaki, halafu umejichanganya, anasema unatengeneza mazingira ya kujisafisha kwa kufanya interview na kusema haujanipeleka polisi baada ya kuona Watanzania wamejua kama nimeitwa polisi na wote macho yao yapo kwangu. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sikuogopi wewe, na najua haki yangu na najua nini nafanya. Kwenye wimbo wangu hakuna sehemu uliotajwa wala kuimbwa. Nimeona niongee ukweli, Watanzania wajue kila kinachoendelea na wajue kuwa wewe ndio umekimbilia polisi kulalamika, ila umebadilisha dakika za mwisho ionekane sio wewe. Da, akaweka hii emoji za kucheka. Anasema na wewe kinachokufanya, anasema na wewe kinachokuchanganya haujawahi kushindwa vita. Anasema haujawahi kushindwa vita na vita zako zote huwa unawaataki watu ambao wanaogopa kujishushia heshima zao, ila mimi sikuogopi. Unavotaka nataka, kama vipi nipeleke tena uko polisi, nipo tayari, ila sio unakaa unajisifia kwa wananchi uonekane mwema kama na kukera. Anasema ila sio unakaa unajisifia kwa wananchi uonekane mwema kama na kukera. Kama nakukera sana nenda mahakamani. Dulla kamaliza hivyo. Nimeona message ya Rushain, I mean comment ya Rushain, anasema ubao unasoma 10-0 hadi sasa. Kaweka emoji ya fire alafu tena kaweka emoji za kucheka. So mambo ni mengi na muda unatosha, ndio maana mimi nakuja kukusomea vile vyote ambavyo vinaendelea, lakini kinachofanyika hapa ni kwamba vita ya Dulla Makabila na Haji Manara ni pale ambapo mmoja ataamua akae kimya asizungumze chochote, ndo pengine inaweza ikaisha. Lakini hivi hivi huyu anatupa kombora hili, huyu hili, tunaweza tukashuhudia mengi sana. Lakini yote haya yanatajwa ni kwa sababu ya wimbo wa Dulla Makabila ambao as we talking uko number 1 on trending YouTube, unaitwa Furahi, Good Master ndo producer. Na huu wimbo kule ndani inasemekana kwamba Dulla yeye Alimuimbia Zailisa, lakini yuko safe side kwa sababu hakuna sehemu ametaja jina la mtu, na hiyo ndio inamkomboa sana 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 sana. Na ukiconnect dots unaweza ukajua huyu anamuimbia Zailisa, lakini ushahidi utatoa wapi kwamba anamuimbia Zailisa? So ndo maana nasimamia misimamo yake kwamba hakuna sehemu nimekuimba wala kukutaja, kwa hivyo usijisafishe. Alafu mimi sikuogopi. Dulla anamwambia sikuogopi, kama nakukera sana nipeleke mahakamani. Dulla ungetulia bro. Moto. Anyways, wewe unajua haya mambo yametokea wapi. Kuna namna fulani hivi ambayo huwezi ukasema unaanza kuyaingilia tu katikati. Haya mambo yana wenyewe bana. Na wenyewe ndo hawa wakina Dulla. Kina Dulla wanajua wanachokifanya bana. Dulla alikuwa na mwanasheria wake. Unajua yeye anaweza akasema hajui ni nini ambacho kimefanyika, hajui ambacho kinaendelea, lakini ana mwanasheria wake. So mwanasheria anamuelekeza vizuri kwamba hiki unatakiwa ufanye hivi, hiki unatakiwa ufanye hivi. Lakini mimi naona wangepeana pumziko jamani. Haya mambo, huyu bwana ni bwana harusi, kwa hiyo wangetulia kwanza. Mambo ya honeymoon, sijui wenzetu wana honeymoon hawa. Wangetulia mambo ya honeymoon yapite na nini. And I wonder kwa nini Zai hasemi chochote? Kwa nini hasemi chochote mpaka sasa hivi? Unajua kwa sababu imekuwa kama ni vita ya Haji na Dulla, lakini yeye ndo chanzo na yeye hajasema chochote mpaka sasa hivi. Inanifikirisha. Na watu wengine wameniambia fikiria kwa nini huyu hasemi chochote. Anyways, tusiongee sana tukamaliza maneno yote ya yote, ikawe heri kwenye ndoa yao, huyu Zailisa na bwana Haji. Lakini pia Dulla angalie mambo mengine, haya mambo ayaache yapite. Lakini ndio hivyo, yeye anasisitiza kwamba Haji Manara ndo aliyempeleka polisi na asijisafishe. End of the day, kama anamkera sana ampeleke mahakamani kwa sababu yeye hamuogopi. Alafu tena anachokitaka Dulla, anachokitaka Haji ndo Dulla anakitaka hicho hicho. Kwa hiyo he don't give a damn. Haya, hatari kweli kweli. Haya, mi ngoja tu niseme kila laheri kwa ndoa ya Zailisa na Manara, kwa sababu kama ikitokea wameachana, itakuwa mbaya sana. Watasema maneno mengi mtandaoni, na najua hawajali mambo ya mtandaoni, lakini kuna namna fulani hivi kama ushazoea kuingia mtandaoni yanakata bana. Hongera bana Manara, Zailisa, lakini pia Dulla utuliege Dulla. Acha ya mambo yapite, tuendelee na mambo mengine. Hatuwezi kuzungumza jambo moja kila siku. Ila ndo hivyo, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Una lolote unajua kwa kuacha comment yako, iache hapo and itakuwa goody goody. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.